Ilikuwa imeandikwa kwa nini? Kwa ngozi ya mbuzi.
Ndio.
Ni vizuri but kuna mahali kidogo amepinda, ndio ningependa kurekebisha tu kidogo. Kwanza ni kwamba hii vitabu anasema kwamba zimepatikana, zilipatikana kweli. Kuna vitabu vilipatikana, ilikuwa mwaka wa 1946, 1946 to 1956. Hizi vitabu vinaitwa The Dead Sea Scrolls. Hizo ni vitabu vilipatikana, na katika vitabu hivyo ambaye ni Dead Sea Scrolls ilidhaniwa kama ndani kuna kitabu cha Musa. Unaona? Kwa sababu walikuja kuangalia ni ndio iko na ile maandishi ya zamani kabisa. Lakini pamoja na hayo hiyo Dead Sea Scroll ambayo inakubalika ni ya zamani sana, imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni ya Musa. Na ile kitabu pia ya zamani kabisa imeandikwa Agano la Kale ya zamani kabisa kabisa kabisa, inakubalika na ndio imetolewa ndani vitabu, inaitwa Septuaginta. Hiyo naye pia imeandikwa kwa lugha ya Kigiriki, sio lugha ambayo Musa alizungumza. Kwa hiyo hapo tunaelewana kwanza vizuri. Kitabu ambayo imeandikwa kwa lugha ya Musa, kwa sababu kuna version nne, mimi nazungumza hapa, tunazungumzia kitu inaitwa version. Hii ya kwanza ni DSS ambayo ilipatikana katika mapango ambayo alikuwa anazungumzia. Hii ya pili ni Septuaginta ambayo imeandikwa Kigiriki. Ya tatu inaitwa The Samaritan Text. Hiyo imepatikana juzi juzi, ilikuwa 11th century. Hiyo nayo imeandikwa kwa lugha pia ambayo ni ya kama Syria ama kitu kama hiyo. Alafu ile ambaye ndiyo ya Kiebrania ambayo pengine tungesema ndio lugha kidogo aliongea Musa, hiyo inaitwa Masoretic text.
Ndio.
Hiyo ni ya 9th century, imekuja baada ya Kigiriki. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kitabu asili ya Musa hakuna.
Ndio.
Hiyo kitabu ilipotea. Ilipotea lini? Alitaja kitu ya important, nataka usikie hii point vizuri rafiki yangu pahali uliko.
Ndio ndugu Said.
Kuna sanduku ambayo ulitaja. Hii sanduku ilikuwa imebeba kweli Taurati na ilikuwa imehifadhi Taurati. Hii sanduku ilikuwa inahifadhiwa katika chumba moja ndani ya Baitul Muqaddas, ndani ya ambayo tunaita nini?
Ndio.
Hekalu la Suleiman. Hii ambaye mpaka sasa hii inaleta vita kule, sijui Gaza ama wapi kule Jerusalem.
Ndio.
Ilikuwa imehifadhiwa pale.
Ndio.
Kisha katika mwaka 600 kabla ya kuja Nabii Isa alayhi salam, kulitokea kitu vita vita kidogo. Walikuja Waisraeli wakatekwa kwa sababu ya kumwasi Mungu. Na wa Babylonians walikuja wakawateka, ambao wanaita Mairaki. Leo wanaitwa Mairaki. Siku walikuwa wanaitwa Babylon. Aliingia mfalme mmoja anaitwa Nebukadreza katika msikiti huo, aliharibu kila kitu ile ya thamani, zile vitu vitakatifu. Akaingia katika kile chumba, akapata ile Taurati, alikatakata akaiweka moto, na ndio Taurati original ilipotelea hapo. Hapo ndio Taurati ilipotelea.
Ndio.
Mtu alikuwa anapatikana labda kuna peji moja tu inapatikana Torati inakatwa katwa, na wewe hata unaweza ukauawa. Kwa hiyo ilikuja ikapotea katika dunia. Ndio ilipokuja kuandikwa zingine hizi Septuagint, ikaja kuandikwa hizi ambaye kama Dead Sea Scrolls iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki.
Ndio.
Kwa hiyo the original Torah is not existing. Kwa hiyo ambayo kwamba wanasema hii ni copy tu ambayo inadhaniwa kwamba ilikuwa ni kitabu cha Musa na haina, yani inasemekana tu inakaribia, lakini siyo. Kwa hiyo hiyo kitabu haipo, Torati imepotea na original hakuna. Ile ambayo kwamba tuko nayo ni zile ambayo kwamba zimetolewa chapa kutoka kwa hizi ambazo kwamba zinapatikana za Kigiriki peke yake. Hata ya Kiebrania yenyewe imetolewa kwa Kigiriki. Kwa hiyo ndo message ambayo kwamba nataka ajue. Sasa hii maswali mengine nampatia Sheikh Gitonga kwamba kama hii Taurati imeharibiwa, imepoteza wengi, Yeremia sijui ngapi itupwe, Holy Ghost hizi mission ni nini hizi makanisa kanisa na dibaji ya Biblia na hiyo Wakorintho
Ndio Sheikh Ali. Na pia dibaji ya Biblia.
Hapo anaenda masuala ya majina.
1:25 naenda kule sasa.
Shamuelewa.
Naam, sasa Sheikh Ali Gitonga, wakati ni wako.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa khatamun nabiyina sayyidina Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tukiendelea, naona watu wanafurahia kipindi.
Ndio.
Na tungeomba wale wasio kwa Waislamu sana sana watupigie simu, kama huyo bwana mpaka jina amechagua.
Ndio.
Na mimi naye namwahidi akisilimu kanzu iko moja ajabu,
Mashallah.
Na mimi namwahidi vitabu viko kwanza sana sana ya swala.
hata kila kitu iko. Kusoma atasoma bure, hakuna kulipa, hakuna nini. Kwa hivyo tunakukaribisha katika Uislamu, katika dini ya haki, dini ya kweli.
Ndio.
Ujiunge na sisi inshallah, baadaye tukanywe supu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule peponi inshallah wa taala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
umma wangu wote wataingia peponi ila yule aliyekataa, ila man aba.
Ndio.
Ndio maswahaba kwanza akasema atakayenitii mimi ataingia peponi, akiniasi yeyote ataingia motoni. Kwa hivyo tunakukaribisha ndugu yetu, mpaka naona jina amejichagulia. Kwa hivyo tunaingia, kuna bwana hapa, naam.
Kupitia ujumbe hapa kwenye 0727444454 anasema asalamu alaikum, naweza silimu leo? Ni John wa Juja Farm.
Mashallah.
Anasalimu.
Saizi hizi.
Haya, John kutoka Juja Farm, umehakikishiwa kwamba unaweza kusilimu wakati wowote kuanzia sasa.
Afuate tu taratibu, kama anataka apige afuate, tumsilimishe hapo hapo.
Nadhani
Silimu.
aha, basi John umeambiwa kama unataka kusilimu hewani ni wewe, manake nadhani kusilimu ni moyoni na kutamka kwa ulimi, haijalishi distance kwenye huko.
Naam, ni kukili na kubainisha kwa ulimi
Kabisa.
Aha, aha.
basi. Kama uko tayari John, piga simu, tukamkisha shahada sasa, ulale ukiwa umeingia katika dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wacha tupate simu moja. IQRA FM, halo.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Ni Samir kutoka maeneo ya Njiru.
Naam, Samir, maoni yako ni yapi?
Mi maoni yangu ni kwamba mambo ya atheism kwanza hatuielewi vizuri sisi kama vijana, na kuna hiyo msingi kwamba kuna watu wanapotosha na mambo ya atheism.
Ndio. Ndio.
Vipi sisi kama vijana tutajua katika mambo ya mitandao, kwa sababu kule tuko sana kusikiliza mashehe ambao kwamba watatuweza kutufafanulia zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa tutajuaje huyu anaongea maneno yasiyo sawa na huyu anaongea maneno yasiyokuwa sawa?
Aha, sawa kabisa. Swali hilo nitakuwa nikilielekezea mashekhe wetu Samir. Aha, hapo yeye anauliza kwa sababu umeona kuna swala la mitandao ambalo limeibuka pale ambapo Said kutoka maeneo ya Westlands amesema amefika kwenye mtandao wa Google. Kwa hivyo nadhani kuna pia wasikilizaji ambao pia nao wamekwenda kule kwenda kuangalia, washa Google tayari. Unajua hapa masaa mbaya, masaa mbaya tunafanya utafiti haraka na utafiti. Sasa wanauliza utatoa maelekezo gani kwa kuwa kwa sababu sisi vijana tumekita sana kule, kwa sababu na tena kule kwenye mitandao the knowledge is there, kila kitu kwa sasa tutaangalia vipi huyu ndio aliye sawa, huyu kidogo anachotoa fatwa yake inakataa, labda utakuwa ukiwashauri nini?
Exactly.
Wacha tupokee simu moja. IQRA FM, hello.
Hello, ni Ibrahim, ni Captain Ibrahim Traore, nimerudi.
Naam, Captain Ibrahim.
Nilikuwa nasema aje, unajua kitu tunafaa kuelewana saa hii, juu dunia saa hii imekuwa safi sana. Saa hii kukuwa mjinga ni choice ya mtu,
Ndio.
unaelewa? Sasa saa hii unajua tunafaa tukubaliane kwamba Uislamu ndio dini, hata kama mimi si Muislamu, lakini tukubaliane namna hiyo, maanake hata Biblia yenyewe imekubali kwamba Uislamu ndio dini, na mambo ya kusema kwamba Yesu ni Mungu ama Yesu ni mtoto wa Mungu, I think hiyo ni kitu ambayo imepitwa na wakati na muda.
Ndio. Ndio. Kweli. Ndio.
Mtu mweusi anafaa abadilike, si kubebewa akili na mzungu tena.
Na sawa kabisa, shukrani sana.
Lakini mimi chenye nasema
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
wao walimu wetu pia wanafaa watueleze kwamba mababu zetu walikuwa wanaabudu aje na walikuwa dini yao ilikuwa gani. Manake unajua Mswahili anasema kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Aha.
Sisi hatuwezi wacha dini ya mababu zetu tuingilie kwa dini ya watu wengine, hata kama Uislamu ndio dini tunakubaliana na hiyo, lakini hatuwezi wacha dini ya mababu zetu.
Ndio. Nadhania kipindi kijacho itakuwa ni dini ya kale. Sawa kabisa, sawa kabisa Captain Ibrahim. Sheikh Abbas, special request ya Ibrahim anasema anataka pia maelezo ya dini za wazee wa kale.
Naam.
Mashallah.
Zilikuwaje?
Oh, dini ya wazee wa zamani.
Tofauti ni gani? Wazee wa zamani.
Ah, mashallah.
Kwa hivyo nadhani tutakuwa tukimfuatilia John baadaye, lakini kwa sasa Sheikh Ali Kitonga, wakati ni wako wa kujibu maswali kuanzia swala la Jeremia sijui ngapi vile.
Naam. Naam. Ilikuwa nafunga kuna andiko, unajua hiki kitabu kwanza tukiangalia katika Qur'ani.
Ndio. Naam.
Qur'ani ikiandikwa Wakristo walikuwa, lakini Biblia ilikuwa hakuna.
Ndio. Ndio.
So, sehemu nyingine.
Na